Habari za asubuhi mtazamaji wetu wa ITV popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amemwagiza mkurugenzi mkuu wa Bohari Kuu ya Dawa MSD Meja Jenerali Gabriel Saul ahakikishe mpaka kufikia Jumamosi ya Oktoba 16 mwaka huu 2021 dawa ziwe zinapatikana katika maeneo yote nchini. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mkuu amesema kuwa ni mwelekezo wa serikali kuwa vituo vyote vya kutolea huduma zikiwemo zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa lazima zipate dawa kwa kuwa zinategemea MSD. Waziri Mkuu amesema hayo alipokutana na naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Godwin Mollel pamoja na mkurugenzi mkuu wa MSD Meja Jenerali Gabriel Sauli.
Isimamie taasisi yako, angalia palipo na shida, wala usisite kufanya marekebisho. Usipofanya marekebisho, watu wanafanya kama ni jambo la kawaida. Umeanza vizuri, nenda nao vizuri. Fanya marekebisho unapoona hapa kuna shida, ondoa. Sasa tunataka sisi wananchi kule wasio na malalamiko, na hatuna sababu ya kulalamikiwa, kwa sababu fedha ipo na tumeileta.
Kwa upande wake, Meja Jenerali Gabriel ameahidi kusimamia utendaji kazi wa taasisi hiyo ili kuondoa dosari zote zinazokwamisha upatikanaji wa dawa katika vituo vyote vya kutolea huduma na atahakikisha mapungufu hayo hayatajirudia.
Wakazi wa kijiji cha Kisimiri Juu katika halmashauri ya Meru mkoani Arusha wameomba serikali iingilie kati mgogoro wa mpaka wa kugomea eneo la malisho ya mifugo ya mlima Lekishori kati yao na wakazi wa kijiji cha Osononi kilichopo halmashauri ya Arusha DC, ambazo zote zipo kwenye wilaya ya Arumeru. Alfani Hundi anaripoti kutoka Arumeru mkoani Arusha.
Katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye kijiji cha Kisimiri Juu karibu na mlima huo, wakazi wa kijiji hicho wanasema
Kwa sababu eneo hili ndio tunapofugia mifugo na tuliacha kwa ajili ya kufugia, lakini cha ajabu, kwa sababu wakati ule ilikuwa tuko wilaya moja na ndugu zetu wa Losinoni, mpaka ameshabainishwa. Mheshimiwa diwani ni shahidi, Mheshimiwa katibu kata wetu ni shahidi, watakuambia nyaraka tunazo, tamko tu ili watu wa Losinoni waheshimu, ndio kitu kinachoshindikana.
wanawake wa jamii ya kifugaji katika eneo hilo wanaeleza wanavyoathiriwa na mgogoro huo.
Yaani mlima umekuwa sugu, ni kila siku tunapambana na watoto wetu kwamba hebu tuache, tusitoe kwa fimbo wala kwa damu, tutoe kwa imani na kwa amani na upendo. Watoto wetu wakawa wavumilivu, hata Walosinoni wakija wakitukana, watoto wanatotumia wamama mawe, wakitupa mawe mpaka wanachuingia mpaka kwenye mashamba ya watu.
Viongozi wa halmashauri ya Meru waliofika kwenye mkutano huo wanaahidi kufikisha mgogoro huo kwa waziri wa ardhi.
Swala ambalo singeweza kusema majibu ya haraka haraka. Nimelifuatilia taratibu sana kwa muda mrefu. Ni nashangaza kidogo kwamba jana DC alikuja. Unajua DC ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo sijaelewa vizuri, lakini mimi niwahakikishieni kwamba nimelibeba. Nitakachokifanya nitahakikisha kwamba nakuja na waziri.
Tanzania imeungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha kilele cha siku ya afya ya akili na kupinga matumizi ya kupindukia ya pombe, huku serikali ikibainisha kuwa Tanzania bado inakabiliwa na tatizo kubwa la magonjwa ya afya ya akili. Mwanahabari wetu Shaban Tole kutoka jijini Dodoma anaripoti.
Haya yamebainishwa jijini Dodoma na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dkt. Dorothy Gwajima katika hotuba yake iliyosomwa kwa niaba yake na Kaimu Mganga Mkuu wa Serikali Dr. James Kiologwe, ambapo amesema kuwa serikali inafanya kila jitihada kukabiliana na tatizo hilo.
Kwa hiyo Taasisi mbalimbali tunazialika, asasi hizi za kiraia, zisizo za kiraia, za serikali, NGO, asasi za kiraia na wadau mbalimbali binafsi, nao wajibu wa kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba elimu hii ya kuhusiana na magonjwa ya akili inawafikia wananchi wengi.
Kwa upande wake, muuguzi mwandamizi wa hospitali ya Mirembe Paulo Magese akizungumza katika maadhimisho hayo amebainisha changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa watumishi hususan wataalamu wa afya akili.
Hivyo tunaiomba serikali isomeshe wataalamu zaidi katika fani ya afya ya akili, kuwaajiri na kuhakikisha kuwa wanapewa mazingira mazuri ya kazi kuweza kubaki kwenye maeneo waliopangiwa kutoa huduma ya afya ya akili nchini.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kamati ya bunge ya masuala ya ukimwi na dawa za kulevya Mheshimiwa Salome Makamba na wadau wa mtandao wa mashirika yanayojishughulisha na afya ya akili wakizungumza kuhusiana na siku hiyo wamesema.
Nafahamu wizara yako ndio inayoshughulikia swala la kuleta muswada wa bima ya afya kwa wote. Ndugu zetu wenye ugonjwa wa akili wakumbukwe na wawekwe kwenye bima. Ninafahamu changamoto kubwa wanazozipata wagonjwa hawa, wakiletwa hapa wanatelekezwa, gharama za matibabu ni kubwa.
Upatikanaji mdogo wa dawa za magonjwa ya akili ni changamoto, ukosefu wa vifaa tiba, upungufu wa wataalamu wa afya ya akili, ukosefu pia wa scheme of service kwa baadhi ya taaluma zikiwemo taaluma ya saikolojia na unasihi, na afya ya akili kutokupewa kipaumbele, hasa ukizingatia afya duni ya akili ni chanzo kimojawapo cha kupotea kwa nguvu kazi kubwa.
Nikiripoti kutoka katika hospitali hii ya Mirembe iliyopo jijini Dodoma ambako maadhimisho haya ya kitaifa yamefanyika. Shaban Tole, ITV.
Vituo 30 vya afya kutoka wilaya 5 za mkoa wa Manyara vimepatiwa msaada wa vifaa tiba kutoka kwa wadau wa maendeleo itakavyosaidia kuboresha huduma kwa wanawake na watoto. Ferdinand Shayo anaripoti kutoka Manyara.
Mganga mkuu wa mkoa wa Manyara Damas Kayera pamoja na mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere wakipokea vifaa hivyo kutoka shirika la PharmAccess wamesema kuwa msaada huo utaongeza kasi ya utoaji huduma bora kwa mama na mtoto, hivyo kupunguza vifo.
Kwa ujumla ni vifaa ambavyo tunaamini kwamba vitaweza kusaidia kuboresha huduma za afya. Kama ulivyoona, kuna ultrasound ambayo inaweza kusaidia sana kuhakikisha kwamba wamama wanaweza kupimwa na kujua hali zao za ujauzito na kuona kama wana changamoto zote ambazo zinaweza zikachukuliwa hatua mapema, ambao ni jambo muhimu.
Nifanye mawili sasa, niwashukuru sana PharmAccess. Tanzania tunasema tuna uchumi wa kati, lakini bado ni nchi ambayo inaendelea na bado kwa ujumla ni nchi maskini. Vifaa kama hivi tunavihitaji na tunawashukuru. Mimi kwa niaba ya kansa zote na mkoa wa Manyara nawashukuru sana.
Meneja wa mradi wa Mom Care Manyara Johnson Mali amesema kuwa wataendelea kushirikiana na serikali katika kutoa vifaa vya kisasa vitakavyosaidia upatikanaji wa huduma bora kwa Watanzania wote, hasa waishio vijijini.
PharmAccess tumekuwepo kusapoti juhudi za mkoa na za taifa kwa ujumla katika kupambana na vifo vya mama na watoto. Kwa hiyo mradi wetu wa Mom Care unajitahidi kufanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba huduma za mama na mtoto zinaboreka katika maeneo tunayofanya kazi na katika maeneo mengine. Sasa katika mlolongo huo wa kupambana na vifo vya mama na watoto, tumejikita zaidi katika kuboresha huduma, tunaita quality services.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Babati Biana Mbogo amepongeza juhudi za wadau wao na kuwataka wataalamu wa afya kutumia vifaa hivyo kwa manufaa ya wananchi.
Baada ya kupokea vifaa kutoka shirika la PharmAccess ambao wametupa vifaa katika halmashauri 4-5 hivi, na vifaa hivi kwa kweli vinaenda kusaidia hasa kina mama, kwa sababu kina mama wengi wanaenda kujifungua, wanahitaji huduma, na wao wamelenga sana katika kuhudumia wamama wajawazito na wale ambao wanajifungua, lakini mpaka baada ya mama kujifungua.
Kutoka wilaya Babati mkoani Manyara, mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV.
Wakurugenzi na watendaji katika halmashauri za wilaya mkoani Morogoro wametakiwa kuzingatia matumizi sahihi na yaliyokusudiwa ya shilingi bilioni 12 zilizotolewa na serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwenye shule za sekondari zilizopo mkoani humo. Kutoka mkoani Morogoro, Ida Mosh ana ripoti zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Martin Shigela amesema hayo wakati wa kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa.
Kwa hiyo tuna fedha nyingi zinakuja na sidhani kama hata wiki ijayo itakuwa imemalizika hizo fedha hatujaziona. Sasa tujipange vizuri, tuzitake shule ambazo zitapokea hizo fedha zisimame vizuri, waanze kuchimba msingi, waanze kufyatua tofali ili madarasa hayo yakamilike ndani ya wakati mfupi. Hakuna mtu atakayeeleweka fedha mletewa miezi miwili, just kujenga tu structure msingi, kuweka floor na kupandisha matofali mangapi na madirisha, kuweka milango, inakuchukua zaidi ya miezi miwili.
Baadhi ya viongozi wakaeleza changamoto zinazowakabili katika utatuzi wa upungufu huo wa madarasa sambamba na usimamizi wa miradi hiyo.
Lakini sasa kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyoeleza hapa, tutapata usaidizi wa ujenzi wa madarasa hayo kwa Mheshimiwa Rais. Sasa madarasa hayo, darasa moja litaletewa shilingi milioni 20 pamoja na vyumba vya madarasa na madawati yake. Sisi kama halmashauri tayari tumeshajipanga, kwa sababu hizo taarifa pia tulifahamishwa mapema kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa anajua kwa nchi nzima kuna upungufu wa vyumba vya madarasa 11,000.
Kwa sababu itakuwa ni jambo la ajabu leo hii tunapokea fedha bilioni 12 alafu sisi kama wilaya tunashindwa kusimamia matumizi yake kutokana na upungufu tulionao wa madarasa, ambapo tunahitaji zaidi ya madarasa 120 kwa wilaya yetu sisi ya Morogoro. Tutahakikisha kwamba zile fedha zote zitakazotengwa tunazitumia vizuri, na mkakati wetu ni kwamba ikifika tarehe 30 Novemba tukipata fedha kwa wakati, lazima tu tumekamilisha ujenzi wa madarasa yote.
Siku chache baada ya hifadhi ya msitu wa Mlima Handeni mkoani kuchoma moto, wakala wa huduma za misitu kanda ya kaskazini wameomba wananchi kushirikiana na serikali katika kulinda hifadhi hiyo ili isije ikatoweka kufuatia uharibifu unaendelea kwenye hifadhi hiyo. Kutoka Handeni mkoani Tanga, Kasim Sonyo anaripoti.
Hayo yamesemwa na meneja wa wakala wa huduma za misitu kanda ya kaskazini Edward Shilogile baada ya kuongea na wenyeviti wa vijiji pamoja na watendaji wa serikali za mitaa kwenye kikao cha pamoja cha kujadili uharibifu wa misitu ya asili pamoja na hifadhi ambao unaonekana kushika kasi wilayani hapa.
Swala la uchomaji moto misitu tumejitahidi sana kutoa elimu, lakini naona kama bado linaendelea linajitokeza. Ni kweli hivi juzi, na niwapongeze, nadhani ni ITV mlitoa taarifa hiyo kwamba Handeni Hill iliungua moto. Kwetu sisi kama ni moto, maana yake ni kwamba utakuwa umeanzishwa na mtu. Rai yangu niwaombe sana wananchi, tuwe kitu kimoja. Kama kuna mtu amemuona kweli wamemshuhudia anachoma moto, basi watoe taarifa ili afikishwe mbele za sheria.
Hata hivyo, katika kukabiliana na uhalifu wa misitu zipo changamoto wanazokutana nazo walinzi wa hifadhi hizo, ikiwemo kushambuliwa kama anavyofafanua mkuu wa wilaya Bi Siriel Mchembe kufuatia hivi karibuni kushambuliwa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kileleni na kuvunjwa mkono wakati akipambana na majangili waliokuwa wamevamia hifadhi ya mlima huo, huku mwenyekiti huyo pia akitoa ushuhuda mbele ya kikao hiki namna alivyoshambuliwa.
Kaka yangu, ndugu yangu na ndugu zangu wa TFS, mwenyekiti wangu wa Vibaoni Sore, yule aliyevunjika mkono, amevunjika mkono akiwa kwenye purukushani za kuwafukuza watu wanaofyeka msitu. Katika kuhangaika kumkamata yule jangili, bahati mbaya akateguka mkono. Leo hii nani anamuona mwenyekiti yule kama shujaa? Nani anamuona mwenyekiti yule anatibiwa nini? Nani anamtibu mpaka sasa hivi? Nani anamsaidia yule mwenyekiti mpaka sasa hivi kuhakikisha familia yake inaendelea kuishi?
Kama mnavyoniona mimi, kigongo cha kwanza walipiga simu ambao ni Tigno, alichangua changua kabisa kioo ilikufa. Cha pili kilikuwa kinakuja kichwani, ndio nikajitetea kwa hivi, mkono ukavunjikia hapo hapo. Ila cha msingi tupambaneni kutetea mlima. Tunamuona diwani wa Mlimani upande, tujitahidi ndugu yangu, hali sio nzuri.
Mtazamaji wa ITV, hapa nilipo nipo katika mlima Mhandeni, lakini mlima huu siku mbili zilizopita uliweza kuteketea kwa moto, hali iliyosababisha kuunguza miundombinu ya TANESCO na kupelekea Minara iliyopo katika eneo hili kutumia jenereta, na huku hali ya upatikanaji wa umeme ndani ya halmashauri ya mji wa Handeni ikiwa inasuasua. Kutoka hapa katika mlima Mhandeni uliopo wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.
Jumuiya ya wanawake wa Kiislamu ya JAI katika mkoa wa Mtwara wamejitokeza kuchangia damu kwenye hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Mtwara Nanguruwe. Mwanahabari wetu Modestus Mwambe kutoka mkoani Mtwara ana taarifa zaidi.
Hayo imesemwa na kiongozi wa jumuiya hiyo ya JAI Maua Hamisi wakati wa zoezi hilo la kuchangia damu, ambapo amesema uchangiaji wa damu unaokoa maisha ya wananchi wengi wakiwemo watoto na wanawake.
Nachangia Likombe, tukaamua kuja kuchangia Nanguruwe. Hapa kuna tawi la JAI, muone, tuhamasishe wanawake wenzetu kuja kuchangia damu, wasiogope, na mababa pia wajitokeze kwa wingi kuja kuchangia damu. Wanawake wenzetu wengi wanaogopa. Humu tunapopita kuomba dua na kazi zinginezo, kuangalia wagonjwa, tunakutana na kina baba au kina mama. Mtu anagombana na daktari, toka jana mgonjwa wangu hajawekewa damu.
Na washauri kina baba na kina mama waje tuungane, kwa sababu wengi wanakuwa na hofu katika kutoa damu. Wala hakuna tatizo lolote, kwa sababu hutolewi tu damu, unaanza kwanza kupimwa, yani kuna vigezo. Kwa hiyo nawashauri na naomba tujiunge, ili kwanza hii ni ibada.
Kwa upande wake muuguzi kiongozi wa hospitali hiyo ya halmashauri ya wilaya Mtwara ya Nanguruwe Mariamu Mwanga, mbali na kuishukuru jumuiya kuwezesha hospitali kupata chupa 16 za damu ambazo hazijawahi kupatikana, amesema imeweza kupunguza changamoto ya upatikanaji wa damu kwenye hospitali hiyo.
Tatizo la mahitaji ya damu lipo, tunasema lipo kwa sababu damu hainunuliwi. Ina maana damu inatakiwa kuchangia. Kwa hiyo mteja anapokuja sisi hatumwambii nunua damu, au hatumwambii wewe hauna damu hutakiwi kwa damu. Kinachofanyika kwamba mteja hana damu, moja kwa moja mnamwekea damu. Sasa kile kitendo cha kusema damu irudishwe kunakuwa na sheria zake na taratibu. Kwa hiyo zile kidogo zinakuwa ngumu kiasi kwamba unaweza ukajikuta kuna siku tunaishiwa damu, lakini bahati nzuri tunawasiliana na watu wa Ligula, basi tunapata damu.
Baadhi ya wananchi na wadau wa maendeleo mkoani Kigoma wameiomba serikali kupitia upya sera ya matibabu bure ili kuliingiza kundi la wagonjwa wa afya ya akili kutokana na wagonjwa wengi wenye matatizo hayo kushindwa kufikishwa kwenye vituo vya afya kwa ajili ya matibabu kutokana na gharama kubwa za kutibiwa. Kutoka Kigoma, Wellington Masele ana taarifa zaidi.
Wamesema changamoto zinazowakabili wagonjwa wa afya ya akili zimekuwa zikiongezeka kutokana na wagonjwa wengi kukosa tiba, ambapo wameiomba serikali kuwekeza zaidi katika kundi hilo.
Serikali imefanya nini? Serikali wanahitaji nini kutoka kwetu sisi kama wadau? Kwa hivyo tunahitaji kukaa pamoja, tutengeneze task force fulani, tujiulize maswali magumu kama hayo, alafu tujiulize ni jinsi gani tunaweza tukachangia. Hii sio swala la mtu mmoja. Wewe, nyinyi kama vyombo vya habari, sisi mashirika sio ya kiserikali ya Kitanzania pamoja na yale ya kigeni. Lakini vile vile lazima serikali tuwalazimishe kwamba ni lazima muongeze uwekezaji kwenye maeneo hayo.
Matibabu ya gharama za afya ya akili ni ghali, na wakati mwingine huwa zinachukua muda mrefu. Kuna watu wengine wanaishi maisha ya dawa maisha yao yote.
Mratibu wa afya ya akili mkoa wa Kigoma, Crescencia John, amesema mkoa wa Kigoma umeanza kuchukua hatua kutokana na kuongezeka kwa idadi kubwa ya wagonjwa wa afya ya akili na kwamba ipo haja ya wananchi pamoja na wadau wengine wa maendeleo kusaidia juhudi hizo.
Pia mkoa wetu wa Kigoma unaonekana kuwa na tatizo kubwa la magonjwa ya akili. Japo hatujafanya study yoyote, ila huwezi kutembea kilomita 1 au 2 bila kukutana na mgonjwa wa akili mtaani. Kweli sio kweli? Aha. Kwa hiyo tatizo ni kubwa katika mkoa wetu.
Msiishie kwa wakimbizi peke yao. Tunaomba hata wale wengine wa Tanzania sasa katika maeneo ambayo yanazunguka kambi, maana kuna wengine wameathirika kwa sababu ya tatizo la wakimbizi wale wale. Mtu anapata msongo wa mawazo kwa sababu wakimbizi wamekuja wamefanya hiki na kile. Basi tunaomba hata hawa wa Tanzania ambao wanakumbwa na tatizo kama hilo, ambao kwa namna moja au nyingine katika maeneo ya kuzunguka kambi na hata wengine ambao wanapatikana, basi tunaomba na wenyewe mtusaidie pia.
Kutoka hapa katika eneo la kituo cha wagonjwa wa afya ya akili Kasaka kilichopo halmashauri ya wilaya ya Kigoma mkoani Kigoma, mimi ni Wellington Masele wa ITV.
Watoa huduma katika sekta ya mafuta na gesi wamesema Tanzania wataweza kushiriki vizuri katika fursa za mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta linalotoka Hoima nchini Uganda hadi mkoani Tanga pamoja na miradi mingine mikubwa endapo wataunganisha nguvu zao kwa pamoja. Tupate taarifa zaidi.
Akiongea katika hafla ya kuwapokea wanachama wapya 29 katika jumuiya hiyo, mwenyekiti wa ATOX Abdul Samad Abdulrahman amesema mazingira ya biashara kwa sasa hapa nchini ni mazuri na kuongeza kuwa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta unakuja na fursa nyingi na kuwataka Watanzania wajiandae kuzivuna.
Kwa hiyo leo tumejoin na watu wote hawa, kama nilivyosema, wamejoin kwa sababu wameona kwamba kuna matunda huku. Wameona kabisa kwamba tukitaka kitu chetu tufanye kazi kwa pamoja. Fursa ni nyingi. Tumeziorodhesha leo fursa za bomba la mafuta, kuna mradi wa LNG unakuja, kuna mradi wa bomba la kutoa la gesi kutoka Tanzania kwenda Kenya, Tanzania kwenda Uganda nani. Sasa haya atayafanya nani? Kwa hiyo ndo maana uwepo wa hawa watu wamejua kwamba tutakwenda kufanya kazi kwa pamoja, na uwepo wao ni ishara kabisa kwamba mazingira kufanya biashara nchini sasa hivi yamefunguka.
Kwa upande wake, mmoja kati ya wanachama wapya Mabula Magangila ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya magari alisema kuwa ATOX imekuwa mstari wa mbele katika kulinda maslahi ya kampuni ya Kitanzania na kuongeza kuwa kampuni yake ipo tayari kwa ajili ya fursa ya bomba la mafuta.
Kwa hiyo sisi tumefurahi kujiunga na ATOX kwa sababu ATOX ina promote Watanzania, ina promote kampuni za Kitanzania, lakini pia inakuza biashara za Watanzania kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa kwa siku ya leo kujiunga na ATOX, na tunaomba tu kwamba ile kauli mbiu ya ATOX kwamba tunakuza biashara za Kitanzania, basi kazi iendelee.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewatahadharisha watendaji wa serikali watakaojaribu kutumia vibaya na kubadilisha matumizi ya shilingi trilioni 1.3 fedha zilizotolewa na shirika la fedha la kimataifa la IMF kwa ajili ya kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 kuwa watachukuliwa hatua kali. Mwanahabari wetu Michael Msilo anaripoti kutoka jijini Dodoma.
Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa maagizo hayo jijini Dodoma wakati wa uzinduzi wa kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 iliyobeba kauli mbiu ya pamoja na Uviko 19 kazi iendelee.
Kwa wale wanaotaka kuzijua rangi zangu halisi, mkinitizama hivi mnasema Mheshimiwa Rais ni mweupe, lakini nina rangi halisi. Kwa hiyo kwa wale wanaotaka kuzijua rangi zangu halisi, wajaribu kudokoa pesa hizi au wabadilishe matumizi ya fedha hizi bila maelewano. Ukiangalia programu hii, nchi inakwenda kuchemka. Kila kona ya nchi inakwenda kuwa na ujenzi, inakwenda kuwa na miradi ya maendeleo. Ni watake wakurugenzi wa halmashauri na timu zao kule chini kwenda kuisimamia miradi hii ipasavyo, kwenda kuhakikisha fedha hii inatumika ipasavyo. Kwenye fedha hii sina huruma na mtu, kwa sababu nina uwezo wa kupata mikopo mengine yenye unafuu ambayo itaweza kutusogeza kwa haraka. Tukivurunda hapa tayari tutakuwa tumejitia doa. Kwa hiyo sitakuwa na huruma na mtu atakaye kwenda kuichezea pesa hii, kuanzia mawaziri wangu chini kwa wakurugenzi na wanaowafuata.
Awali akizungumza katika uzinduzi huo, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar pekee imepokea kiasi cha shilingi bilioni 230.
Ushirikiano wetu na IMF una mchango mkubwa katika kuimarisha ustawi wa wananchi kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunathamini sana utaratibu ulioanzishwa na IMF wa Rapid Credit Facility ambao Unaziwezesha nchi zinazoendelea kupata mikopo nafuu kwa matumizi ya dharura katika miradi yenye lengo la kupunguza athari za kiuchumi zilizotokana na ugonjwa wa Uviko 19.
Hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.
Mawaziri wa nchi tatu za Tanzania, Rwanda na Burundi zitakazonufaika na mradi wa umeme wa megawati 80 utakaozalishwa kutokana na maporomoko ya maji ya mto Rusumo ulioko wilayani Ngara mkoani Kagera wamekagua mradi huo na kutoa maamuzi ya pamoja ya kumtaka mkandarasi aukamilishe ifikapo mwezi Disemba mwaka huu. Mwanahabari wetu Audax Mutiganzi aliyeko mkoani Kagera anatupa taarifa zaidi.
Mawaziri wa nchi hizo waliokagua mradi huo ni pamoja na waziri wa nishati wa nchi ya Burundi Ibrahim Uwizeye, waziri wa miundombinu wa nchi ya Rwanda Claver Gatete na naibu waziri wa nishati wa nchi ya Tanzania Stephen Lijuauka Byabato aliyemwakilisha Mheshimiwa January Makamba. Akizungumza baada ya kikao cha mawaziri hao kilichochukua zaidi ya masaa 6, amesema mradi huo pamoja na kukabiliana na changamoto nyingi umeshafikia asilimia 81.9.
Tumeridhishwa kwa kiasi chake na utekelezaji wa mradi, lakini katika kikao hicho maelekezo kadhaa yametolewa kwa bodi ambayo yenyewe ndio inasimamia kila siku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa mradi unakwenda unafanyika na ukamilika kwa wakati ili uweze kutoa matunda na manufaa ambayo yanatarajiwa kwa nchi husika. Kinachofanya miradi mingi isuesue ni upotevu au kutopatikana, ukosefu wa fedha. Niwahakikishie kwa upande wetu wa Tanzania kwamba
Naibu waziri huyo amewaambia waandishi wa habari kuwa katika kikao hicho wamemwagiza mkandarasi aache tabia kutoa visingizio ambavyo anadai vinachelewesha mradi huu.
kama angekuwa amekosa pesa ya kulipwa, sasa tusingekuwa tumelipa zaidi. Kwa hesabu zetu inaonekana amelipwa karibia asilimia 114. Kwa hiyo pesa ipo. Kwa utaratibu wa hapa, unafanya kazi kiasi unachokamilisha unapewa. Unafanya kazi kiasi unachokamilisha unapewa. Kwa hiyo nadhani alichokuwa anakizungumza, akifanya kazi ikakaguliwa tukaridhika kazi ina kiwango kinachotakiwa, anapewa pesa.
Awali mkandarasi alielezea kuwa baadhi ya mambo yanayochelewesha mradi huo kuwa ni pamoja na kutolipwa fedha anayoidai kwa wakati na maambukizo ya ugonjwa wa COVID-19, kauli iliyopingwa vikali na waziri wa miundombinu ya nchi ya Rwanda Claver Gatete.
We have enough money. We do it quickly. Until now, yes, this is the main constraint.
So the problem is money. All right. So if you don't pay them, and you say this is not the best use of money, I don't know if really it's you're right to say that.
Nikiripoti kutoka katika maeneo ya maporomoko ya maji ya mto Rusumo ambao tutazalisha umeme megawati 80 ambazo zitagawanywa kwa nchi za Tanzania, Rwanda na Burundi. Inaitwa Audax Mtiganzi wa ITV.
Na mtazamaji wetu, usisahau kuendelea kuchangia swali letu la kipima joto, swali ambalo linahoji kuongezeka kwa wagonjwa wa afya ya akili nchini. Je, jamii inaelimishwa kukabiliana na visababishi vya tatizo hilo? Mwisho wa taarifa ya habari kwa asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki na kuandaa taarifa hii, tunakutakia asubuhi njema.